Kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi ya watu maarufu, mara nyingi umekuwa na zile nawapa muda, nawapa muda. Ulikuwa na hiyo kauli yako.
Kwa sababu nawajua.
Kwa hiyo hapo wanataka kusema ampe sasa hivi wanakumuuliza kuhusu Manara na Zailisa wataji
Kwa sababu unawajua. Tuanze kwa Zailisa na Manara. Unachukua muda gani?
Au unaogopa kumzungumzia?
Nani? Ano, siogopi kumzungumzia. Kwa nini uogopi kumzungumzia?
Ndio, tuanzie hapo.
Unajua kwa nini nasemaga mahusiano ya watu maarufu hayadumu? Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe hawana mwelekeo mzuri katika mahusiano yao. Yaani uaminifu kwa watu wa maarufu wenyewe kwa wenyewe ni ngumu sana umkute mtu maarufu kadumu katika mapenzi yake. Otherwise wametoka mbali, na wakitoka mbali basi katikati lazima wavurugane kwanza. Umeelewa vizuri? Mfano hai nakupa Nandy na Billnass. Wale watazeeka pamoja na mvi zitawatoka pamoja za pua, kwa sababu kila mtu anajua kilema cha mwenzie na wametoka mbali, na sio kama wagombani.
Ni kweli.
Wale wanagombana, lakini kila mtu anamvumilia mwenzio, lakini hawayaleti mitandaoni, wanamalizana na mwingine.
Lakini hawaelekezi mitandao. Yes.
Ambaye nakupa mfano hai na Vikenzo, mshawahi kusikia gomvi zao? Mpaka leo sisi wa Mbeya tunatafuta wapi wamekosea, wameteleza tu, umeelewa vizuri, lakini hatujui siri zao. Sio kwamba hawagombani, ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake.
Lakini si wako wote wale si wako wote.
Wanakaa nyumba moja, kukaa nyumba moja ndo moto, hata bora mkae mbalimbali, lakini wanagombana kila siku, hatujui kwa sababu hawatuletei mitandaoni, ya kwao wanayaficha. Majizo na Lulu, mshai kusikia wanakwaruzana? Kwani wao si binadamu? Wanagombana wale, lakini hamuyasikii kwa sababu pia watu wanaowazunguka ni waaminifu. Lakini hawa ukiona kitu kimekuja mtandaoni, basi wenyewe wametaka sisi wa Mbeya tujue. Wale wenyewe walikuwa tu wanapita njia. Umeelewa vizuri? Ni watu ambao wanapenda tu trending za mitandaoni, ndio maana sisi wa Mbeya tunakuja kwa haraka, kwa wepesi, na watu wanaowazunguka sio waaminifu.
Kwa hiyo Zailisa na Haji Manara ni wapita njia.
Tuwape muda kwa sababu wametongozana muda mfupi na wameoana kwa haraka kama vile ilivyokuwa Dulla Makabila kwa Zai. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba tuwape muda. Pengine ndio ndoa yake ambayo Mwenyezi Mungu kampa fungu lake, huyu ndio wa kuzika naye.
Lakini ukiwa kama mzee wa zandani sasa, asilimia zako kadhaa ni kwamba wanapita njia au kidogo watakaa.
Kwa sababu ni Januari, ngoja tufike mwezi wa 6.
Wanafika mwezi wa 6.
Ngoja tufike mwezi wa 6 sababu Januari tena vizuri wameoana mwezi wa kwanza, kwa hiyo tunahesabu tu wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatupati shida. Tunaenda mpaka mwezi wa 12 inshallah.
Mwezi wa kwanza unajua ni katikati.
Jumane ukiona ulikuwa unazungumzia ile pete yao, unasema zile pete zao kidogo ni fake.
Ni fake.
Si ya jamani,
Hebu
Yaani ulisema kwamba wavue ili tuhakikishe kwamba ni zenyewe
msitie ubaya.
Zina alama.
au ni
tuweke sawa hivi.
Pete feki mimi hapa.
Nani hapa kavaa pete? Dada baby umevaa pete? Hajavaa. Wewe umevaa pete? Mdogo wangu. Ngoja nikuache.
Aha, hawezi.
Unajua mimi nimesema nimenote kitu kimoja.
Waandishi habari hawajataka lawama, hakuna hata alovaa chini wala yani hataki yale mambo Juma akawapima.
Ukitaka kujua kitu original kama mabinzali, sijui wanaita mabinzali akina Doto Magari, sijui pete hizi, iwe ya uchumba, iwe ya ndoa, iwe nini.
Doto Magari zile ni dhahabu lakini.
No, okay sawa, hata kiwe dhahabu. Dhahabu unajua kuna design tofauti tofauti. Sawa sawa na zile English gold.
Yes.
Kuna grade 1, grade 2, unaweza ukaogea na isipauke. Kuna wengine ukivaa leo jasho lako tu kesho bati. Umeona? Kwa vile unavyonunua na sehemu yenyewe. Pete ya gold ukivaa leo hata wiki moja au mwezi mmoja, ukivua kidoleni haiwezi kukuachia alama kama umevaa kitu. Yaani hiyo piga huwa garagaza.
Kama Luna.
Hata kama unaivaa sana.
Hata uvae sana haiwezi kukuachia. Yaani wewe vaa unavovaa. Nende mimi napeni homework nzuri. Lulu kaolewa lini na Majizo?
Miezi imepita mingi.
Miezi.
Mwaka, miaka, miaka.
Umenielewa vizuri?
Miaka imepita.
Yule mtoto au yule mama pete yake kuona kuivua labda aingie gym ama yupo nyumbani kwake anapika.
Jamani, kutokana na msimu wa Valentine Day na hii boxer nyekundu nimempa mpendo wangu ni Juma Lokole.
Umeona? Nendeni mkamkagoni vidole vyake kama mtoto, na anavaa mapete huku kama jini. Vidole vyote hakuna inaonyesha maalama.
Na
Pete original hata unenepe vidole vipi, usijitetee. Yaani haikutoi wewe ile alama ya nanilio. Feki sasa. Vua.
Ya ndugu zetu, ya ndugu
Mama,
ya
zetu
nyama zimezidi.
hii ya nani?
Kwa hiyo una mashaka juu ya pete ya Zailisa na Manara kwamba sio original.
Kwa sababu hawajavua bado. Ndio maana nimetoa challenge kwamba wavue.
Lakini umesema ni kama challenge. Mastaa wengine ambao unatamani sasa, ambao una wasiwasi nao pia.
Ni nyingi. Mwingine anaweza kwambia gold kumbe sio gold. Kina Wema sana wanavaa.
Ambaye unatamani pia avue, ambaye ni star.
Mimi natamani avue, wavue wote ambao kila mtu anajua na pete. Kwa sababu kianza kila
Barnaba.
Barnaba jamani.
Wewe ya kwake ili muache kakaangu ile OG.
Barnaba na mkewe, wavue.
Hii zile OG waacheni familia. Hapana.
Wavue.
Hamna, wao wasivue kwa sababu nawajua.
Barnaba vua. Wavue.
Hawanaga mambo ya kufeki feki. Wewe tutapigana.
Unaonea? Wavue jamani.
Hapana.
Wolper na Richi.
Wavue.
Wamenunua hapa wavue.
Hapana, hapana, hapana.
Wavue.
Hapana.
Wavue.
Hivi kile ambacho anakifanya Dulla sasa hivi unahisi ni sahihi Juma? Labda kubond vile na Rushaina nini?
Ni marafiki wa urafiki wao umeanza baada ya Dulla kuachwa, Manara kwa kumwacha Rushaina. Ni marafiki. So na urafiki wao Sio.
wale walikuwa marafiki muda Juma. Tutapigana.
Waliunganishwa baada ya wale kuachana. Kwamba wewe umemchukua huyu na mchukua huyu. Yaani urafiki wao sio wa muda hivyo, ni wa mwaka jana tu mwishoni.
Lakini pia wale hawapo kwa ajili ya kumkomesha mtu kwa sababu hawako kwenye mahusiano.
Wapo bwana, Dulla anaungulika, anamtamani, anampenda bibie mpaka leo hii Zailisa. Zailisa ndio kashaolewa basi.
Hapana, kakaangu Dulla hamtaki mtu wote na Zai yeye hamtaki
Dulla muda wote anaweza akajinyonga nyie, unajua Kaeni naye mbaya karibu sana.
Hawezi We Juma.
Zailisa mwanamke.
Rushaina vipi? Hamna kapo pale.
Hakuna, marafiki tu. Alafu Rushaina siku zile hata kwenye nani alienda na mtu wake.
Mbona alikuwa na mpenzi wake?
Alikuwa na mpenzi wake, ni marafiki tu.
Ni marafiki tu.
Yaani nashangaa tu mapovu yamewatoka.
Watu wamenyoa.
Rushaina kashavuka. Rushaina zipo zake Dubai anacheza na madilhamu huko.
Mara yuko China, mara yuko wapi.
Manini ma China mawapi. Kavuka huko.
Wewe ni mzee wa Zandani. Tuliona jana kuna clip ambayo imetrend sana ya Fred pamoja na Malaika.
Malaika ndo nani?
Alikuwa mke wa Ricardo Momo.
Hivi Ricardo Momo alishawaga?
Sasa alikuwa anasema mkewe yule.
Sikumbuki. Malaika yupi?
Alikuwa na mahusiano na Malaika, dada moja.
mwenye mshepu wake yule.
Ah, Juma anajitoa akili bwana.
Malaika
Juma hataki familia yake iguswe.
Jamani, boxer ziko hapa bei Kitonga.
Karibuni bei Kitonga, bei Kitonga.
Kiboko kabisa. Na kama unavyoona jina Na tuko Mbezi mwisho.
Bei Kitonga. Jina linajielezea hapa. Mbezi mwisho.
Opposite Kinyerezi tena imekuwaje?
kabisa kabisa kabisa.
Na
Hiyo hiyo Kinyerezi ndio ambayo Kinyerezi.
Trending tu za mitandao au pia wana date?
Na nani?
Posh Queen na Harmonize.
Tulishalijibu hilo juzi jamani.
Mzee wa Zandani.
Yaani hili swali limekaa kiukakasi kwa sababu anayedate na huyo mtu bado hajaachana hata na mtu wake wa zamani. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kuijibu kwa sababu Wa kike anayedate na huyo msanii wenu hajaachana hata na yule DJ wake.
wa kike au wa kiume?
Leo ina siku kama ngapi Masha?
Kali. Hii hapa ina wiki mbili tayari. Wiki mbili Tuliona pale wiki mbili, wiki yani niseme kama siku Kabla hajaenda Zanzibar inaweza ikafika wiki.
Ile tu tumeona pale. kabla hajaenda kule Zanzibar.
Wiki ya.
Ndio tumemkuta kama leo Wapo Sheli, wametoka supermarket sijui.
DJ na Posh.
Alafu kesho yake ndio bibi kaenda Zanzibar. Na Poyoyo.
Walikuwa na ile gari ile.
Kaenda kuchukua maokoto amletee DJ.
Ile ni Nissan au ni ile gari nyeusi?
Kwa hiyo kumbe inawezekana mtu anapigwa tena.
Nikwambie kitu. Wewe unaweza ukatoa vile vile.
zile zile,
Wewe unaweza ukatoa pesa.
Una tattoo.
Kumbe wenzako wanakula kisela. Unajua kuna Mnyamwezi amekaa apigi kelele, analetewa. Yaani wewe unahangaika mashofu manini, unatoa mpunga, unatoa vizuri. Kumbe kuna binti kule anachukua ile anampelekea bwana choko choko choko, ogopa wale watu wabaya.
Atoki na huyo mtu.
Anatoki naye subutu ndio nikwambia.
Sisi tumewaona live
hivi kwa macho.
Juma unamshauri nini Masha kuingia kwenye ndoa?
Ah, ashaurika huyo.
Si hapana jamani, mimi sitaki mahusiano.
Wa kumuoa Masha atakuwa mwendawazimu pia.
Sawa, kwa kutuwekea jambo sawa labda. Vipi mahusiano ambayo yalikuwa yanasemekana Masha na Mzee? Na tuliweza kuona timbwili la Masha.
Kashaachwa.
Jamani,
Kiboko mfanyakazi wa Cutting Master.
Kaachwa.
Ile ilikuwaje kwanza Masha kwa watu wa mashabiki zako?
T-shirt kali zinapatikana bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Unataka pants kali inapatikana hapa.
Dada una nyama.
Unataka pants kama hii nilovaa mimi, Mnyamwezi nini, mambo ya mapose na mimi, yo na mapose na mimi, yo yo yo, t-shirt kali kama hizi hapa, singeli nzuri.
Baby una nyama sana.
Na mapozi imetoka ni nyimbo kwa watu ambao wanasema vile damu kama imefunikwa na Jay Melody na nini. Wewe mapozi unaionaje?
Mapozi ni wimbo mzuri sana.
Ngoma kali sana.
Kwanza nimpongeze Jay Melody kwa kile ambacho amekifanya. Amepata nafasi kubwa ambayo watu wengi wanatamani na ameitendea haki. Umeelewa vizuri, mpaka mwenyewe wenye wimbo anakubali kwa kile ambacho wewe umekifanya. Pia Mr Blue akuonyesha unyonge, ameonyesha ukongwe wake ukikaa vizuri, kwa sababu wengi wamenote kwa sababu Jay Melody ndo ameanza kuimba mule ndani. Lakini ukikaa ukisikiza sikio lako vizuri, ukamsikiza Mr Blue, bwana, verse ya Blue ni kali sana.
Hata hili hapa.
Yaani mimi ni shabiki wa ile wimbo wote, mimi ni shabiki wa Mr Blue mule ndani. Yaani amekamua vibaya mno. Msikilize Blue.
Ngoja.
Acha ushabiki.
Yaani anakwambia ngoja kwanza ni leo au ni jana.
Umeelewa vizuri?
Yeye mwenyewe hajui.
Yeye mwenyewe hajui kama ni leo au jana.
Kama ni leo au ni jana.
Wewe uogopi.
Mtoto anakomesha mabisho.
Yule hatari.
Ni kweli Harmonize alimkimbia Diamond siku ya Ijumaa?
Kutoa ngoma yake kapeleka.
Hii hasa wewe na yeye naye amekuwa kichaa.
Sasa hilo swali gani?
Yaani wewe hilo swali gani sasa?
Anahangaika.
Yeah.
Nyimbo yao imebuma, albamu imebuma, yani kila kitu kinabuma. Nyie mwenyewe huruma jamani.
Yeah.
Nyie inabidi yule awashukuru sana Online TV. Yaani mnajitahidi hata hivi mnavyouliza uliza mnampeleka kidogo, lakini shughuli hamna.
Kabisa. Kweli kweli kweli. Kweli kweli.
Yeye anaendekeza mapenzi, wenzake wanakamua.
Yaani ifike pahala unanitv wewe
Kasitisha baada ya mapozi, kasitisha mahaba yote. Tua yake ya mahaba kasitisha, kaona shughuli imeingia ruba.
Masha, lile vazi ulovaa Smart Planet unajua limeleta comment nyingi sana mitandaoni. Hebu tuambie ulinunua kwa bei kitonga au na linaitwaje jina lake lile vazi?
Ile kiukweli watu waliodesign ni bei kitonga.
Lile vazi.
Yaani ukiwa kama hapa tunauza ndio nguo za kiume. Lakini pia kama unataka kuvaa vizuri kike nini wanaweza kukudesign pia, hana ubabaifu. Yaani kwa hapo anapo sababu ile nguo yangu ile nilovaa small danet ime nani imetoka hapa, wamenishonea wenyewe tu, wame design mambo yakawa mazuri pambe. Yes.
Ulikuwa upate comment watu unakutana nao walikuwa wanakupa comment gani?
Nimepata comment nyingi sana za kuniumiza, hasa nimeingia kwa ndugu yangu Juma, nilikuwa naongea na simu akanichukua bahati mbaya, ndio hivyo. Lakini
Comment zilikuwaje? Zilikuwaje za kukuumiza?
Comment mimi kwanza kitu kabisa kilichokuwa kinaniuma, mtu anakuja kuniambia mimi mwili wangu kama nguruwe. Mwingine anakuja anatokea huko ambaye huko kama kiboko. Kiboko for what? Au mimi najiona peace na nina shape hatari.
Wakati una shape, hebu onyesha shape yako ndugu yangu.
Hapo je mimi waga sitakaje.
No.
Shape hizo.
Jamani sina.
Kama sanchoka.
Tuwapongeze sana.
Eh?
Tuwapongeze, yani madili yamekuwa mengi sana.
Asante, asante sana.
Kule kwenda
Kweli, kweli, kweli kabisa.
tuliona mmefunguka mambo mengi sana mkaelezea mpaka tukaenda pale.
Kweli. Asante, asante.
Tumeona kwenye exclusive ya Maimartha akimhoji aliyekuwa bibi wa MC Pilipili kwamba alikuwa anafua chupi za ndani za mke wake.
Vazi la ndani sasa.
Vazi la ndani. So hapo Lokole, wewe neno lako ni lipi?
Kawaida kwa yule ni mke wake, Pilipili yule ni mke wake. Aliyekuwa anafua chupi ni nani? Nguo za ndani, sorry.
Yule ambaye alikuja kama mfanyakazi.
Sasa wewe utafuliaje mtu nguo yake ya ndani? Mke wa mtu, sijui mume wa mtu. Tena dume zima, baba zima, sauti nzito, unakaa kabisa chwaku chwaku unamfulia mwenzio nguo ya ndani.
Si aliahidiwa atapewa platform za kuwa MC.
Kwa hiyo akimuomba na vingine atampa kwa sababu anataka kuwa MC.
Kwa sababu aliahidiwa au?
Vijana.
Au
Lakini Juma hujawahi kukosea. Story iliyopo pia ni kwamba MC Pilipili ameachana na Cute pia.
Ni kweli waligombana. Unajua kwenye ndoa wale wenzetu dini yao kidogo, imani yao tofauti na Waislamu. Wale wanatengana tu, sio kwamba wanaachana kama sisi. Asubuhi unapigwa ndoa, jioni unaachika, poa, potelea fresh tu. Umeona? Kwa hiyo kugombana katika ndoa ni vitu vya kawaida sana.
Talaka haijaja ushaolewa. Vya kawaida, yes.
Na imani watakaa sawa, watarudi. Ndio maana Pilipili sasa hivi ipo kama mwenda azimu. Anatafuta hela kinguvu vibaya mno.
Lakini hawaishi pamoja tena.
Kuishi pamoja, hawaishi pamoja. Yule bibie karudi kwao. Lakini watarudishwa na kanisa. Kwa sababu atake asitake ndo kakubali mwenye kufunga pingu za maisha.
Na haya maneno ambayo wanasema MC Pilipili sasa hivi kama amefulia hivi. Kweli?
Kufulia sio kweli, yule si mchungaji.
Sio kweli, yule ni mchungaji anawezaje? Hizo ni nani, ni choyo tu na kumuonea wivu kaka watu.
Hawezi kufulia yule.
Hawezi kufulia na yuko vizuri.
Mjanja sana yule mtoto wa Dodoma.
Yule ametumwa hela jamani.
Mjanja sana.
Lakini mke wake si yuko naye?
Karudi kwao, kajirudisha kwao.
Mke wake karudi kwao.
Atarudishwa na wachungaji. Yaani yule yani hajisumbua.
Na hiyo kwa hasa Pilipili mimi ninachomuombea naomba aendelee kupiga maombi.
Hiyo ni kufa na kuzikana.
Yule mwanamke arudi kwa kaka yetu.
Kabisa.
Kwa sababu ni mwanamke mzuri sana tu.
Kwani chanzo ni nini Juma?
Mambo mengi, wengine anasema mtoto kasababisha. Mimi sipendi kuwazungumzia watoto kwa sababu watoto malaika, afu interviews zinabaki sio vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo chanzo cha ndoa yao wanajua wenyewe. Sisi tunachojua wamegombana. Nyewe note tu hiyo wamegombana.
Lakini pia tunachokijua hapa atarudiana kutokana na upako.
Yeah, watarudiana kutokana na upako wa Bwana. Yaani ndoa yao hawawezi kukimbiana.
Upako wa Bwana. Hawawezi kukimbiana.
Ulipo yupo. Utarudishwa tena na maji ya upako.
Hata na upepo wa kisulisuli.
Yaani utarudi. Sio kama Waislamu ndugu yangu, ubadi kufanya mbaya jioni talaka zako kwenda kwenu kalime visamvu.
Na jioni na sisi wenyewe wanawake tumelegea. Ukitupa talaka asubuhi jioni tunaenda kwenye ndoa. Yaani eda anaenda kuna nini?
Anaolewa tena. Yaani tofauti na Wakristo. Wakristo ndugu yangu, hapo wewe ni kufa na kuzikana.
Lakini alimaliza eda kweli kwa dua. Alimaliza eda kweli kwa dua.
Bwana alimaliza eda.
Juma, kwa kumalizia
Sawa bwana, wanaotamani kufika Bei Kitonga.
Tunaelekezaje sasa?
Namba zetu za simu ni hizi hapo chini zinatembea, na akaunti ni hii hapa.
Baby, usitaje tena, usitaje tena, usitaje.
Akaunti iko hapo.
Sifuri, namba zetu ni 06 87 66 52 77.
Safi sana.
Au bado hauketi.
Beikitonga Outfit Store, Mbezi Mwisho, roundabout ya kwenda Kinyerezi.
Umesikia mama?
Asante.
Sauti zaidi ya Wema Sepetu. Siku hizi Wema Sepetu na sauti base.
Juma, deni la Lokole One limeisha?
Deni, mimi sijawahi kudaiwa wewe.
Eh.
Hajawahi.
Range ile nasikia kwamba
Maisha yangu sijawahi kudaiwa.
Wewe. Mbona una mdomo sana?
Sina maisha ya kufake.
Alafu mbona una mdomo mtoto? Umetumwa leo umchafue kakaangu.
Watu wanadanganya. No, ngoja nijibu. Sijawahi kudanganywa. Nina kadi original, ninalipa kodi ya serikali. Lile jina pale unavyoliona ni milioni 5 kwa miaka 3. TRA hata sasa hivi waje ita. Yaani najiamini 100%. Alafu sasa kwa surprise mwezi wa 4 nashusha chuma cha pili. Yaani sinaga ya kubabaisha.
Mwezi wa 4 ni birthday yako
Kuna watu wanasema haya magari unapewa kwamba kuna mtu anayauza, ila wewe umepewa tu kwamba yani ushow off nalo.
Mwezi wa 4, mwezi wa 4. Lina mwaka mmoja sasa hivi. Mwaka mmoja tayari na miezi kama miwili na wiki kama mbili sijui. Mwaka imetimiza juzi.
Kadi hujawahi kuposti lakini au kadi ushawahi kuposti?
Sasa kadi hapo iko pale, mtaka kuchukua sasa.
Kadi ile pale kwenye gari njoo nikuonyeshe.
Walimwengu hao wanauliza.
Yani wasijali.
Hai.
Mimi sinaga fake life.
Hizo stori za wewe utakuwa hizo umetunga.
Mimi bwana sikiliza.
Stori za gari mpaka leo sio na kadi.
Sijaanza kutumia gari leo. Nimeanza Brevis, nimeanza Clown, Aria, Halia ndio imekuja hii. Na naenda tena kwa kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo sio mlimbukeni wa magari. Mimi hata bodaboda napanda ndugu yangu.
Baada ya gari hiyo kutarajia na gari gani nyingine?
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, yajayo yanafurahisha.
Yajayo V8.
Yaani yanafurahisha. Yaani yanafurahisha. Yaani mwaka huu hapa. Sio sema huu mwaka huu. Huu mwaka.
Mwaka wa kuforce na kukomesha.
Yaani angalieni mwaka huu hapa na nafungua na mwaka na kitu nikimaliza sasa. Hao wengine wote wametoa uchafu. Njoeni Kigamboni, karibuni sana.
Unatuonesha tu magari mijengo vipi?
Ulijenga?
Nawakaribisha Kigamboni.
Mjengo
Inshallah, nawakaribisha Kigamboni inshallah.
kwa Mwijaku au?
Sio kwa Mwijaku. Kule Kigamboni ni kwa Mama Samia.
Na kipindi utakuwa wanakopa ili wamlipe.
Ndio.
Unamaanisha nini unaposema Kigamboni? Tukaribie Kigamboni.
No, karibu wewe niombeeni uzima na afya njema.
Eh.
Niombeeni uzima na afya njema.
Wanakuwa wanakopa faida wanataka nyumba za biashara waseme zao.
Mkipata nafasi wala nyie siwaambia pia. Yaani mkijua chimbo langu mimi nakuja kuwapa hela. Mkijua chimbo langu nawapeni tu Kigamboni, lakini nendeni.
Alafu Juma, la kumalizia, vipi ukaribu wa Sallam SK na Diamond sasa?
Upo. Upo.
Kuna za chini zinasemekana kwamba Salamu hafanyi kazi tena na Diamond.
Yaani nyinyi kila siku tu Salamu afanye kazi na Diamond. Yupo mpaka leo.
Wao wanafanya kazi na wako wote.
Diamond yupo South Africa anashuti.
Hatumuoni pale Diamond Salamu zile za
Na salamu yuko
Salamu sasa kama sio issue ya kazi, hili ni kazi yake mwenyewe binafsi.
nje.
Sio issue ya WCB. Kazi ya WCB kesho kutwa anaenda zake Abu Dhabi mwezi huu hapa wa pili. Mtamuona Salamu. Yule ni meneja wa nje international, anasaidiana na Babu Tale, kina Mkubwa Fella anamsimamia Diamond hapa Tanzania na mikoani na sehemu kama hizo.
Tuanze.
Sisi tuko tayari.
Mambo vipi? Assalamu alaikum ndugu zangu, followers wetu. Kwa mara nyingine tena ndugu zenu tumekuja. Tuna jambo na nyinyi wananchi jamani.
kweli kabisa.
Ehe, mnavyoviona hapa tumevibeba kichwani ama tumevishika mkononi. Si kingine ni mambo mazuri kwa vijana ambao wanapenda vitu vizuri. Leo tumekuja kutembelea duka la ndugu yetu. Afu mbona kimbia kimbia, njoo tajiri, njoo.
Tajiri, kwa nini tajiri anajificha?
Unakimbia wapi? Njoo kae katikati.
Tajiri njoo hapa, lazima uwepo.
Kijana mdogo mambo makubwa anafanya.
Mambo yake ni makubwa.
Haya ndio mama yetu Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vitu anavyovitaka vijana na maendeleo.
Anafanya mambo makubwa. Ndio anataka njoo. Ah, tajiri njoo. Kwa nini usiwepo? Ah, wewe njoo. Jamani, ukisikia bei Kitonga, tajiri tuko naye huyu hapa. Ana ubabaifu, ana mbavu kabisa.
Sasa ukisikia lile jina kubwa, brandi kubwa, Bei Kitonga mwenyewe ndio huyu hapa.
Bei Kitonga huyu hapa tuko naye.
Jamani, tukisimama sehemu tunawaambia vitu bei Kitonga, tunamaanisha hatutanii. Leo tupo hapa Mbezi Mwisho, roundabout ya kwenda kama unaenda Kinyerezi. Hapa hapa Mbezi Mwisho kabisa nini stendi. Kuna roundabout ya kwenda kama unaenda Kinyerezi. Barabarani kabisa utaona bango kubwa la njano limeandikwa Bei Kitonga.
Bei Kitonga ndio huyu hapa tuko naye.
Na Bei Kitonga mwenyewe ndio huyu hapa. Kijana asiyekuwa na mambo mengi, mjasiriamali, anataka kila mtu apendeze, bidhaa zake ni good quality kabisa.
Ana mambo mengi. Yes, mwenye branch zake kama zote kabisa.
Kama unavyoona hii Jordan hapa, safi kabisa. Umeona eh?
Nzuri.
Hii sio zile mpatae muomba Mungu, hapana. Ukifanya hivi labda siku mbili inaweza kukatika huku chini. No. Hii ni OG, unaweza kumrithisha hata mjukuu wako baadaye. Kwa hiyo kwa bei shilingi ngapi tajiri?
75,000.
Umeona sasa?
75,000.
Umeona sasa?
75,000. Yaani kama tupo Kariakoo tu.
Upendweje? Kama tupo mjini Dar es Salaam.
Tuko na mjini Dar es Salaam. Haya sawa.
Kama tupo mjini Dar es Salaam. Jamani, hapa Bei Kitonga wanashughulika na vitu vingi sana. Kuna pensi za jinzi, pensi, kuna tracksuit kwa wale wacheza mpira wafanya mazoezi.
Leta pensi. Hii Juma inakufaa hii.
Hiyo ya kwangu, hiyo naondoka nayo.
Hii inaondoka nayo basi.
Kuna t-shirt, kuna socks, kuna boxer, kuna mabegi ya kinyamwezi kabisa.
Kabisa.
Kwa wale ambao wanataka mtoko wa weekend ukamilike, ukifika Bei Kitonga.
Haya, wale walikuwa wanatafuta nguo za Diamond Mapozi na mimi, Hii hapa jamani.
Ndio, hapa full package.
Make mama amekwambia unataka hapa, yani ni full package kama tunavyokuambia. Na kingine tunataka kukuambia we dada ambaye uko nyumbani sasa hivi, huu ni msimu wa Valentine Day.
Ndio.
Kutoka tunaelekea kwenye kilele cha msimu wa Valentine Day.
Ndio.
Tunataka ufike hapa bei Kitonga, na bei zetu ni Kitonga. Kwa hiyo hapa ni mseleleko. Unapiga shopping yako ya maana, zawadi kwa ajili ya mpenzi wako jamani. Mpenzi wako sio mpaka awe bwana wako. Unaweza ukanunua kwa ajili ya kaka yako, ukanunua kwa ajili ya dada yako, ukanunua kwa ajili ya mama pia.
Ndio. Kabisa.
Mama naye mbona anapiga ni kibisho tu fresh, yani fresh afu poa barida.
Ndio kibisho. Wewe sasa. Hapa pia jamani, tunauza raba. Narudia tena, raba za hapa ni hatari sana.
Kabisa.
Bei Kitonga, Mbezi Beach, Mbezi mwisho.
Sendo iko hapo.
Sorry, Mbezi mwisho.
Boxer, boxer kaka, naomba urudishie boxer.
Ukifika Mbezi mwisho, tulia kwanza.
Juma. Juzi ni hapana, hii inaniuma nitasahau.
Wewe maboxer ya nini? Wewe mtonye huna bwana kumpa boxer, hem tulia.
Sina bwana, lakini nataka niwaambie vijana hao ambao tunakutana nao kwa sasa. Sasa si dada yako niko single.
Ndio.
Vijana hao wa juu ninakutana nao.
Baby njoo, njoo, njoo hapa.
Nataka niwachambe.
Yes, wewe tulia.
We ngoja. Mzigo kama huu unaweza kufanya kitu kama hivi.
Tulia wewe. Wewe tumo njoo hapa.
Juma, sio unanitongoza kwenye gari ya sasa hivi dada yako.
Wewe koma wewe.
Tena ghafla mama.
Ye, umeona mambo haya? Wewe nyama zipo kama zote.
Haya, kutokana jamani niko single. Hapo kwanza matangazo yenyewe ndio kama hivi, mtu anatangaza kuna mwanamke sitaki.
Nyama kama zote.
Matangazo ambayo unatangaza uko na mwanamke mimi sitaki.
Wewe tulia.
Nitulie nini?
Jamani tupo bei Kitonga na mambo yenyewe ndio kama unaona tunatongoka tu hapa. Umeona? Kwa hiyo ulikuwa unaniambia namba za
Ni 06 57
Ah, ongeza sauti. Mbona unalembua macho?
06 usi wewe tulia.
Ana mwanamke wake, shauri yako.
0657.
6 52 77.
Oh, rudia tena, rudia tena.
0687 66 52 77.
Huyu dada gani ana wivu? Unanitaka wewe, unanitaka wewe.
Juma, una mtoto wa watu umempa mimba.
Mimba umebeba wewe.
We unataka mimi niseme hapa, unataka mimi nitoboe?
Asione wivu yeye ukaona wivu wewe.
Unataka niseme hapa mbele ya waandishi wa habari yote nitoe siri yako?
Una wazimu nini? Jamani karibuni sana.
Jamani, boxer ziko hapa.
Sana sana watoto wazuri kama hawa, lakini huyu nishamwahi.
Hizi hapa kali.
Wengine wapo weupe,
Boxer shilingi ngapi boxer?
Shilingi 6,000.
6,000.
wanamwanya, wanachukua na simu.
Yaani 1000 ziwe sita tu.
Nini?
1000 ziwe sita tu. Unapata yani si 6,000.
Moja moja.
Kwa hiyo 1000 zinakuwa sita. Unajipatia boxer yako.
Ndio.
Ah jamani, vingasi tulolala jana na juzi.
Haya waandishi wa habari jamani.
Mnunue.
Juza pia wewe na Masha.
Asante.
Pengine labda kwa nini mmeamua kufanya kazi na Bei Kitonga? Unajua kuna maduka mengi pia yanauza nguo na vitu kama hivi pia. Na kwa nini mmechagua Bei Kitonga? Kuna tofauti gani na maduka mengine ambayo mmekuwa mkifanya nao kazi?
Kwa nini bei Kitonga? Kwa sababu vitu vyake tunaangalia quality nzuri.
Kweli, kweli.
Yaani usiende tu ukanunua kitu ili mradi kitu siku mbili ukavaa tu, mfuo wako mmoja t-shirt shingo lipo huku kama unanyonyesha.
Subiri kwanza.
Mama watoto anaongea.
Ukiacha quality, bei zetu pia ni poa. Bei poa. Yaani ukisikia bei Kitonga ni bei Kitonga kweli.
Hakuna masiara.
Hakuna masiara.
Ndio.
Hatutanii.
Sikieni sauti yenyewe. Shikieni adabu zenu vijana. Haya, mna swali lingine?
Sawa, wakati Masha anaongea alisema kwamba kuelekea kilele cha Valentine Day watu walete watu wao Bei Kitonga.
Bebes.
Juma utamleta nani Bei Kitonga? Masha atamleta nani?
Yuko hapa.
Yuko.
Yuko hapa.
Unaanza kumnunulia huyo.
Hapa hapa.
Aya, okay, haina shida.
Wewe.
Nitamleta mwanaume kwani si ninayo? Si na kama nitawapiga kitu kizito.
Achika.
Mwite hiyo bro.
Anamtaka sasa. Mtu kama mweu wa kazi gani?
Jamani, sitaki kuja kutaja hapa. Wa nini mimi huyo?
Famous dancer yule.
Tamtetea mwanamke mwenzangu. Tamtetea.
Aende sasa.
Utamtetea?
Mwanamke mwenzangu ana binamu.
Utamtetea mwanamke mwenzio?
Nitakuwa hata na binamu yangu, umempandisha, umemkomesha.
Bei Kitonga.
Haya, nyingine.
Hizi tuhuma Juma za Masha kwamba umempa mwanamke watu mimba. Ni kweli?
Si mwanaume jamani na mimi.
Kwa sema ukweli.
Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa zinazoendelea, jamani, ndugu waandishi wa habari, Juma na mwanamke ana
Nimeshabarehe. Uandishi swali lingine. Acha wewe pumbavu.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.